Muulize jirani yako, unatoka wapi? Muulize kijiji chenu kinaitwaje? Ile zahanati ya kule kijiji kwenu umechangia? Mashimo ya barabara kule umechangia yafukiwe? Shule za kule madawati umechangia? Ndio maana mkuu wetu wa mkoa mheshimiwa anapohamasisha watu wachangie mashule, anazindua na vichwa vyetu tuliotoka vijijini kwamba kijijini kwenu shule ina madawati. Shule wengine hata uliosoma hujarudishafadhila. Unakumbuka tu viboko vya mwalimu so. Mwalimu yule alikuwa ananichapa, mwalimu ananichapa. Si ndio maana una akili uko Dar es Salaam hapa? Si ndio maana unaongea mpaka Kiingereza kwa sababu ya viboko vyake. Badala ya kumsaidia na kabando kabati ili aezeke kanyumba kake kijijini, unabaki tu kusema viboko vyake, viboko vyake. Shule uliyoisoma mpaka leo watu wakiangalia utafikiri mahame, wakati wewe wenyewe mko huku mnashindwaje kujiorganize watu mliosoma shule hiyo? Unashindwaje kutoa sadaka kwamba mimi shule niliyoisoma uwezo wa kupaka rangi madarasa yote ninao. Paka rangi watu waseme kwa kweli kuna mtu aliwahi kupita kwenye shule hii. Unashindwa hata kufanya shule iliyokuelimisha. Unafika tu ukitembelea shule mbwembwe nyingi. Tulisoma hapa. Hapa palikuwa na vyoo vimebomoka. Ofisi ya mkuu imechakaa sana. Enzi zetu hiyo ofisi tulikuwa tunaiogopa sana, yani ilikuwa inang'aa. Sasa wakung'arisha sasa nani? Muulize jirani yako, ulisoma shule gani wewe? Mara ya mwisho kutembelea shule yako ni lini? Mara ya mwisho kutembelea sekondari uliyosoma ni lini? Mara ya mwisho kumpigia mkuu wako wa shule ya msingi ni lini? Mara ya mwisho kumpigia headmaster ni lini? Huna habari. Na nilishakwambia chochote unachokifanya ni mbegu. Unaposahau watu waliokuinua, watu waliokulift up, huwezi hata kuwakumbuka, na wewe ndivyo utakavyosahauliwa siku za usoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine ndio wataalamu wa kupiga picha. Anapiga picha shule, anasema ona shule inavyotia huruma. Hii ndio shule nilisoma mimi, inatia huruma. Unajiaibisha kabisa kwamba walisomesha mtu zezeta ambaye hawezi hata kurudishafadhila. Angalia jirani yako, sikitika kidogo. Msikitikie kabisa huyo ambaye hakumbuki shule yake, hakumbuki sekondari, hakumbuki kijijini kwake, hakumbuki hata zahanati inayotibu wazazi wake, hakumbuki hata hospitali iliyo kijijini kwake, hakumbuki chochote. Na uko hapa na unanisikia kwa radio na unanisikia YouTube, hicho kipande pokea, rudi kijijini kwenu, kumbuka, ishi kwenye mioyo ya wanakijiji, ishi kwenye mioyo ya watu wa ukoo wako, fikika kirahisi.